Rose. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua.
Za kipumbavu. Biblia inasema kumbe kuchagua kuwa tajiri mkubwa duniani ni uchaguzi wa kipumbavu. Uchaguzi aliyoufanya Diamond unaitwa uchaguzi wa kipumbavu. Ndio maana anasema, lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na hunaswa katika mtego wa tamaa. Yaani wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu. Diamond lazima ataanguka katika majaribu tu.
Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani.
Na majaribu hayo yapi? Ili ufanikiwe kuwa tajiri, kuna vikwazo shetani ataviweka huko mbele: kuabudu sanamu, kutoa kafara, kufanya chochote lazima kwa ajili ya pesa ili kufikia huo utajiri. Hauwezi kuufikia utajiri kuwa namba moja duniani haujakutana na majaribu hayo. Shetani hawezi kukukubalia kirahisi uwe kilele pale akuache hivi hivi. Never. Tuliopita kwenye hizo njia tunajua. Shetani hawezi kuruhusu kwenye hii dunia hii uwe kinara pale duniani akuangalie hivi wewe, sio rahisi. Lazima ukubaliane naye kumsujudia. Kuna mahala itabidi usujudu, na Diamond hizo ndo njia. Na mtu yeyote, sio Diamond tu. Ndio maana nakwambia iga vitu vyema, sifanye uchaguzi kama huu ambao anawaambia waandishi wa habari. Ni hatari ya uchaguzi aliyoufanya Diamond, ni hatari kijana yeyote akifanya, ni hatari mchungaji yeyote akifanya. Usifanye uchaguzi wa kutamani kuwa mtu wa mafanikio duniani. Tamani uchaguzi wako iwe ni mtu wa kufanikiwa katika kumtumikia Bwana, kumcha Bwana. Huo ndio utajiri wa hali ya juu.